Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, rais wa Bunge la Mwananchi.
Na mimi ndio nitaanza hapa, alafu mtaanze Anze kukasirika.
Na mimi nataka kusema ya kwamba regardless majority hapa ni two term, pia one term wako na sauti ambayo wanapewa.
Eh, si ndio?
Hiyo ni haki, kwa sababu hatuwezi kuwa na bunge moja ambayo ni ya serikali peke yake.
Yes. Hapo umeongea.
Hiyo ni kweli ya mambo. Majority naye ni ya serikali, but lazima one term pia wapewe nafasi na wasikizwe vizuri.
Yes. Nafasi. Si ndio?
So tuache kupiga kelele, lazima tupewe wenzetu pia nafasi ya kujieleza.
Aje. Walai.
Jambo la ambalo nataka kuzungumza ni jambo la busara ya kwamba tulitoa oda na Wakenya wakatii oda.
Correct.
Tulitoa oda, wakatii oda.
Order.
Hakuna duka ya mtu ambaye amevunjwa.
Tumetoka tao.
Na hii ndio tunataka, hatutaki kila mtu ati tukifanya maandamano watu wanavunja maandamano.
Imevunjwa. Very good government. Gachagua anafanya kazi.
Pili, tunataka kushukuru maaskari wetu. Hakuna mtu amepigwa kwa sababu wale jangili waliogopa kufanya nini?
Amepigwa. Na ngenye walikuwa wanataka tuwapigwe walipwe.
Kuenda kusumbua nini askari. So usijaribu kurushia askari mawe, then ukishapigwa risasi unataka kushutumu askari. My friend, askari wetu si jambazi. Askari wetu si watu ambao wako na kichwa mbaya. Ni wananchi ndio wana provoke nini askari. Si leo watu wamefanya vitu zao.
Eh.
Kuna mtu askari amepiga mtu risasi.
Hapana.
Kuna askari amepiga mwaraia rungu.
Ah ah.
Si wale walikuwa wanajaribu kuleta vichwa ndio wameshikwa wakapelekwa korokoroni.
Si ndio?
So serikali ya William Ruto hana haja ya kukupiga. Ni wewe mwenyewe ndio uko na shida na serikali William Ruto kwa sababu umeingiza ukabila, ukaingiza uchoyo, ukaingiza fitina. Hapo utapigwa. Include mimi. Iwapo nitakosea serikali, serikali na support serikali, nitapigwa tu na serikali. So lazima tujue kwamba polisi hana shida na sisi. Wanasiasa asitudanganye sisi kama wananchi kupigana sisi kwa sisi. Jambo la pili, nataka kuomba Mount Kenya. Nimeona Githurai ndio ilikuwa na kisirani.
Eh.
Nataka kuomba sana jamii ya Wakikuyu, msidanganywe na Gachagua, msidanganywe ndugu zangu, mtapoteza mali yenu kwa sababu atatumia goons kuharibu biashara ya Mkikuyu. Ila kuja seme ni William Ruto anatumia goon kuharibu nini biashara yenu. Sasa angalia kama Githurai, Githurai sasa imekuwa no go zone. Vijana wanalipwa na Gachagua, wanalipwa ili walete fujo, walete kisirani, isemekane William Ruto ati ametuma goons Githurai kwenda kupiga jamii ya Mlima Kenya. William Ruto hana chuki na Wakikuyu. William Ruto hana shida na Mkenya. Viongozi wetu ambao ni wajinga ndio wanatumia pesa kidogo kwenda kupiganisha wananchi, then wanakuja kuweka jina ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa William Ruto hana shida na Wakikuyu jamii yetu, hana shida na Mjaluo, hana shida na jamii fulani. Wanasiasa ambao wanafanya siasa ukabila, na hii nataka kuambia jamii ya Mlima Kenya, iwapo mtazidi kufuata Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mtapoteza mali yenu. Nairobi sijaona mahali kuna vurugu, but nimeona vurugu wapi? Githurai. Nani ameleta hiyo fitina Githurai? Ni Mheshimiwa former Deputy President Geoffrey Gachagua. So nataka kuambia jamii ya Mlima Kenya, muko na viongozi wengi, muko na Mheshimiwa Maina Njenga,